Yaani hapo unanihojihoji, nilikuwa naangalia ile goli la Chasambi.
Goli la Chasambi.
Kama lina sauti.
Ina sauti.
Ah, huyu ameposti bila sauti. Nasikia Chasambi. Na
Unaona furahi sana Chasambi baada ya kutoa assist na goli.
Chasambi mchezaji mkubwa, mchezaji mkubwa bana, una uwezo wa kufunga kote kote. Home and away.
Kwa pale kapiga home and away.
Pale kapiga home and away. Sina hivyo mchezaji mkubwa anavyokuwa. Kwamba mimi ni mchezaji mkubwa na uwezo wa kushinda home and away. Yaani nyumbani na ugenini. Hao watu hawaelewi maana ya home and away. Maana yake ndio hiyo. Kocha Sambi jana kashinda home and away. Ni mchezaji mkubwa sana. Na nilijaribu kumtetea kipindi namtetea kwenye interview za jana bwana, watu wamenitumia ile clip kama watu 10 ni box. Wakaniambia Mchome, hii clip hujaiona vizuri. Hebu iangalie aina ya mpira aliopiga, eneo alipokuwepo na engo aliyopiga, ni bahati mbaya.
Kisha.
Mwanangu nikaliangalia jana, nikawa na usingizi nikalala. Nikaliota lile goli.
Umeliota ile goli?
Lile nimeliota kwenye ndoto.
Siara.
Haki ya Mungu nimeliota ile goli la Chasambi bana. Katika kuliota sasa kwenye ndoto ndio likanionyesha hadi nania bana, sio bahati mbaya.
Ile ni real.
Ile ni real na alichagua engo. Kwa sababu sehemu aliyokuwa amesimama Musa Pinpin Camara na sehemu mpira ulikopigwa ni tofauti. Huwezi kupiga back pass bila kumwangalia golikipa kasimama wapi. Umeelewa? Ile back pass Ladack Chasambi alichagua engo kabisa, mimi naupeleka kule. Kwa sababu kama angekuwa ameupiga kwa nia ya back pass, ule mpira ulikuwa una nguvu sana. Back pass gani ya vile? Haya, niambie Musa Pinpin Camara hata kama angekuwa golini angeuzuia kwa njia gani? Mshuti kama ule. Hawezi, hata kama ametoka, lakini hawezi kuzuia mshuti kama ule. Kwa hiyo bwana mdogo, hongera. Kazi uliofanya ni nzuri, aidha kwa mapenzi, maana moyo kichaka, Mungu ndo anajua, au kwa bahati mbaya, lakini kazi uliofanya imewanufaisha wengi. Mimi sio mnafiki, reality iko hivyo, amefanya kazi kubwa na imewanufaisha wengi, huwezi kumlaumu.
Turudi upande wa Simba kwanza kabla ya goli la Chasambi. Tuangalie goli ambalo alitengeneza Chasambi na akatoa assist kwa Ateba. Lile bao unalionaje?
Lile goli kama ile nafasi wangekuwa wametengeneza Fountain Gate, refa angelikataa lile goli kwa sababu kanuni refa zinambana. Hey, zinambana kwa sababu mpira ulipoanzishiwa na mpira faulo ulipotokea ni maeneo mawili tofauti. Alafu sio katikati, ile ni near post ya goli, yani karibu kabisa na goli. Golini hauwezi kuleta huo mzaa kwamba mpira faulo imechezewa hapo kaanzishiwe kule. Pale ni golini. Umeelewa? Sio katikati. Unajua katikati si hamna madhara. Umeelewa? Alafu pili, wameanzisha mpira bila refa kuruhusu. Kwa kuna makosa haya. Kuanzisha mpira bila refa kuruhusu, alafu pili kuanzisha mpira eneo ambalo sipo faulo ulipochezewa.
Kwa maana lile bao amebebwa.
Kama kawaida. Hilo la kuuliza. Marefa hawajatubeba. Kwa Kiswahili fasaha tunasema marefa ni wakarimu. Yaani mechi zetu marefa wanakuwaga ni wakarimu. Simba anapocheza na timu hizi za kawaida, marefa wanakuwaga ni wakarimu vibaya mno. Kwa ukarimu wake ulipelekea yeye kuita kati. Hata yule kibendera hakwenda hata kumshauri. Waliona watu wakamuja. Wakanyamaza. Ladack Chasambi akasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Akasema watu wamedhulumiwa. Ndio ile akachagua yeye. Lakini lile goli la Ateba, kama mimi nakuwa pale kati, haliwezi kuwa goli. Arajiga yuko pale kati, haliwezi kuwa goli. Lakini nilishangazwa eti Arajiga anakuwa refa wa akiba. Hebu angalia dharau. Refa aliyetoka kuchezesha mechi za kafu anakuja kuwa akiba. Ligi ya Tanzania na vituko. Arajiga anakuja kuwa refa wa akiba ligi ya NBC. Huu ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo naweza nikasema lile goli kwa upande wangu lina mazengwe mazengwe.
Sio goli halali.
Sio goli halali, lina mazengwe. Kwa sababu kama Ateba alikuwa offside, yani halieleweki eleweki yani. Kwa hiyo hivyo.
Dakika 105 za wekundu wa Msimbazi.
Wanafanya lolote, mechi inaenda sare Fountain Gate.
Mwanangu, ngoja nikwambie kitu. Huu ni mwendelezo. Unajua Simba, napoizungumzia timu yangu mnivue hii jezi, msinitazame kama shabiki. Msikilizeni tu kama mtu wa kawaida anazungumza. Ambacho ndio kinachowaumiza. Simba haifungi magoli mengi, sio leo, sio jana. Ushindi wetu ni 2-1, 3-2, 1-0. Ukiwa una hiyo series, basi kitakachofuata ni sare, otherwise kupoteza, kwa sababu haushindi magoli mengi. Goli la Chasambi linauma kuliko goli la Djigui Diarra. Kwa sababu gani? Diarra karuhusu lile goli, timu imeshinda goli 6. Kwa hiyo si pale tunasema si yeye mwenyewe ndo hataki ukipa bora, yeye mwenyewe si ndo kakosa clean sheet. Sababu ile madhara ni yake binafsi, kwa sababu timu tayari ishashinda. Ina maana kuruhusu goli ni wewe ambapo ndo hujahitaji, kwa sababu hamna tuzo ya beki ambaye hajaruhusu goli nyingi. Haipo. Kama beki ambaye hajaruhusu goli nyingi eti tuzo haipo. Ina maana yeye ndo amejikosti yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Djigui Diarra kajinyima mwenyewe clean sheet. Umeelewa? Na madhara ameyapata yeye, timu imeshinda. Lakini Ladack Chasambi timu imefungwa, na kile kilichotokea kwa Ladack Chasambi mimi nadhani ni kitu ambacho wanakifanyia mazoezi sana, back pass. Wanapiga back pass nyingi. Ukiangalia Che Malone Fondoh ashatoa boko kama mbili kama zile za back pass kumrudishia mpira golikipa. Ina maana kwenye mazoezi ni miongoni mwa mbinu za kujihami. Sasa ina depend na forward amekaa position gani, anayerudisha back pass ana pressure kiasi gani. Sasa kinachofuata ndio kile cha Ladack Chasambi. Kila mmoja anatafsiri anavyoweza. Wengine wanatafsiri bahati mbaya, wengine wanasema ndo umekuwa, lakini wakina Mchome tukiangalia jicho la KVAR tunaona mtoto alichagua engo.
Alichagua yeye.
Alichagua engo. Sasa niwe kazi mtazamaji.
Ile jicho lako la VAR mwenyewe.
Nimeona mtoto kachagua engo. Kwa hiyo ni wewe kutafsiri utakavyoelewa. Umeelewa? Yeah.
Lakini Mchome ukiangalia alikuwa na option kama tatu hivi za kucheza ule mpira.
Uhakika hakuwa na uwezo wa kutoa nje, hakuwa na uwezo wa kubutua mbele, hakuwa na uwezo wa kumgongesha mchezaji wa timu pinzani. Option ya mwisho kurudisha mpira kwa Pinpin Camara. Option ya mwisho, ya kwanza amejaribu, hajajaribu, ya pili hajajaribu, ya tatu hajajaribu, akaenda option ya mwisho. Ladack Chasambi toka zamani ni mshabiki wa Yanga bana. Kimwangalia. Unajua ukiona mchezaji anafanyiwa interview na media, anasema mimi role model wangu ni mchezaji wa timu fulani, alafu hizo timu ni mahasimu, basi anatamani kwenda huko, anajipalilia njia.
Kwa hata tena ukitumikia Simba.
Kwa ninachokiona this time wangempa tu go ahead akacheze timu ya ndoto zake. Sure, Chasambi ni mchezaji mkubwa, yatakuja kumkuta kama alomkuta Aishi Manula. Una mkataba mkubwa, umezingua aidha kwa bahati mbaya au kwa kusudi au kwa kuzidiwa, wanakuweka pale kwenye benchi hadi mkataba wako uishe. Tayari washakuwa. Ladack Chasambi nadhani atakuwa na mkataba mkubwa na Simba. Sasa wakimweka nje miaka miwili, stari kiwango amekiwa.
Lakini si mistake ya mpira imetokea kama vile, so lazima.
Ile sio mistake bana, ile kachagua engo. Mimi Ladack Chasambi ilikuwa ni mtu nayemtetea sana, lakini kitendo alichofanya jana ni cha kipuuzi. Cha kipuuzi. Timu ina goli moja. Unajua ndio maana wachezaji wa kigeni wakija Tanzania wanachukua nafasi kubwa sana kwenye mioyo ya watu. Kwa sababu gani? Timu ina goli moja. Timu haitengenezi nafasi ya magoli mengi. Huwezi kufanya mzaa kama ule. Bora hata ulibutue mbele limpira likatoke.
Sasa alijiamini.
Overconfidence unaitoa wapi wakati unaona goli lenyewe limepatikana kwa mazabe? Refa mwenyewe kavaa gadi, kavaa gloves, anakukingia, ukipigwa na anakakaa kibendera anasema usinitanie. Kila shambulizi foul offside, hadi kafikia moment wala watoto wakawa washambulii tena.
Baki basi.
Baki tu anapaki basi, kwa sababu akianzisha shambulizi kama sio offside ni foul. Kama sio offside ni foul, wakakata tamaa. Timu kama hiyo unaenda kupiga back pass kama ile.
Wengi wanazungumzia kwamba Simba hajapita ule mlima ambao uko pale pale Manyara.
Bado
Kweli hajapita
hajapita ule mlima. Hapo bado Black Stars tunaye iliyosimama. Ndio sio Black Stars ya Masiala, Black Stars iliyosimama. Alafu bado kuna huyu mzee baba ambaye anapiga push up muda wote anakusubiria uje.
Yanga we. Tuna wakati mgumu sana. Kuna uwezekano sakata la ubingwa tukawa tumelipoteza.
Kwa nini katiba?
Kumruhusu Yanga kukaa juu, mmelingana michezo, anakuzidi point na magoli, ni kujitekenya afu unacheka mwenyewe. Ni kosa moja la jinai. Brother, Yanga huyu Mzize wa moto, Pacome, Aziz, Dube. Unajua tunamuona Dube kapoa, lakini Dube ana goli nyingi, ndio mchezaji mwenye hat-trick NBC, hakuna kama yeye. Ahoua hana hat-trick, kaipata lini? Magoli anacheza tu lakini hana hat-trick, hamzidi hata Dube magoli.
Anacheza.
Dube ana goli 8, Ahoua ana ngapi? Sasa huwezi kumlinganisha. Ateba naye ana 8, lakini kata penati hapo zinabaki ngapi? Ina maana wakilingana hivi, si ndio? Labda Ateba na Dube magoli, alafu nani amue, labda walete mambo tu ya kubalance. Lakini wakisema watende haki, Dube anachukua kwa sababu magoli ya penalty sio magoli yoyote, anafunga. Kwa hiyo Dube ni forward mzuri, anafunga magoli ya move.
Mchome, turudi kwenye mchezo wa Simba. Ile red card kwa goalkeeper ilikuwa sahihi?
Ile red card bana, akasema refa amekaa kiushabiki sana.
Ule pale mwana Simba.
Sijasema ni mwana Simba, lakini amekaa kishabiki. Yaani unajua yule refa unaweza kumvisha jezi ikamkaa kabisa kwa ule mchezo. Unajua hata kama refa unaweka gadi, mapenzi yasizidi. Mimi sijawahi kuona mchezo. Mimi najua nafuatilia mipira mingi, hasa hasa mipira ya Afrika. Utasema hivyo watu watakuletea mpira sijui mechi fulani ya wapi ya wapi ya Ulaya, achana nayo. Sijawahi kuona mpira wa Afrika mtu anapewa red card golikipa kwa kosa la kupoteza muda. Kwanza hadi kadi ya njano itoke kwa golikipa ashaonywa karibia mara mbili au mara tatu. Ile mara tatu ndo anapewa nani kadi ya njano, yellow card. Nimeshuhudia mechi ya SM Alger na Yanga, watu wamepoteza muda vibaya mno. Uliona red card inatoka mlo kwa kosa. Tena mchezaji akianguka hadi machela ije na muinue ikimfikisha pale anainuka. Anaomba kuingia. Akianguka mwingine hakuna aliyepewa kadi. Sasa yule kipa achukua kitambaa ajifute jasho, refa anakuja mikono miwili na hasira. Refa umekasirika nini? Kazi yako imeharibika. Wewe ni shabiki. Wewe si refa. Akakasirika nini? Bro, unagombana. Kama unamuona amevunja sheria, mfuate taratibu, mpige ya njano. Yaani hata refa naye anaona kutoa kadi moja moja naye anapoteza muda. Yaani refa anaona kutoa kadi moja moja na yeye anapoteza muda.
Au ndio ile
Hatari. Watu wana watu ubaya ubwela. Kwa hiyo refa kwa kweli jana kazingua red card. Kwangu mimi sikuona sababu. Sikuona sababu kabisa ya kumpa red card. Ila sema goalkeeper naye alikuwa kikwazo. Katuzuia sana. Kaokoa michomo mingi. Kaokoa michomo kama mitano ya moto. Yaani pale unasema go amecheza. Hapo unasema amedaka. Amecheza na miguu. Yaani refa mwenyewe alikuwa anakasirika sana na maamuzi ya golikipa. Kwa alivyopata nafasi ya kumwadhibu, alimwadhibu kisawa sawa. Kwa hiyo golikipa alikuwa anakera. Uongo sana. Haiwezekani golikipa kila mpira ukilenga lango unaokoa. Au golikipa ni mzima kweli kweli. Yaani yule anajua. Kwanza ukimwangalia huwezi kumdhania. Lakini anajua kudaka. Hana matashtiti, hana mbwembwe, hana majina ya kipumbavu, mara Spiderman, si mara nini, hana. Lakini kazi anayoifanya inaonekana.
Ile golikipa ule katokea Nigeria.
Mzuri sana, mzuri kwa kweli. Nadhani ana haki, ana uwezo wa kucheza vilabu vya Kariakoo. Anajua. Kumwacha kule Fountain Gate ni kukosea heshima mpira wa Tanzania. Wamlete klabu kubwa aonekane. Anajua.
Alikuwa ni klabu kubwa kama Simba na Yanga mpeleka.
Mimi kwa kuwa napenda akafanikiwe, nampeleka Yanga. Unajua Yanga ni aina ya timu ambayo wanaamini kwenye uwezo kuliko majina. Unajua Musa Pinpin Camara ana consider magoli, watu hawasemi tu. Ila ni golikipa anafungwa. Ukiangalia orodha kwenye ligi asharuhusu goli nyingi. Kwa ni golikipa anayefungika. Mimi ningempeleka Yanga akaenda kumchallenge Diarra. Mechi ya daka Diarra, mechi ijayo daka yeye. Fresh, kilo safi. No problem.
Kuna kauli inazungumziwa ya Chasambi kuhusiana na role model wake Maxi Mpia Nzengeli. Wengi wakaanza kuchukua sababu kubwa ya lebao limetokea na Max Nzengeli ana mapenzi labda upande wa pili kumtaja role model Max Mpia Nzengeli. Kwani vibaya kumtaja role model kwa timu pinzani?
Uelewa tu. Chasambi ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, huwezi kuwalinganisha na wale pale waliopo pale Simba. Nani anaendana na spidi yake? Unajua unaweza kuwa ni mchezaji ambaye na Waswahili wanakwambia chizi anaweza kaenda umbali mrefu afu akarudi na makopo. Huo mfano napendaga kuutumia kwa Mpanzu. Yaani unaweza ukapiga chenga wachezaji, final result mbovu. Ni mfano wa chizi alienda umbali mrefu akarudi na makopo, ndo ule. Ladack Chasambi final result yake ni nzuri, anaweza akapiga chenga akazunguka akafanyaje, lakini final result nzuri. Kwa hiyo kusema haoni mtu wa kujifunza pale, atajifunza kwa nani? Yeye ni winga, ajifunze kwa Ateba? Aya, ajifunze kwa Kibudia ambaye hana goli hata moja siku 400 na ushe. Atajifunza kwa nani? Lazima ajifunze kwa bwana mdogo Maxi Mpia Nzengeli, ana magoli, ana assist, anafunga, anaipa team balance. Lazima ajifunze kwake. Na cha kushtukiza, nahisi tarehe 8 Max ataanza
Za ndani.
za ndani. Kwa hiyo winga Maxi, winga Pacome, namba 9 atasimama Mzize, tuhuzunike kidogo. Alafu 10 Azizi, 8 Mudathiri, 6 Aucho, tuhuzunike kidogo. Hilo balaa tarehe 8.
Ya nani?
So poa.
Hoja mweka chama.
Chama haendani na move ya Yanga. Chama Simba alikuwa na utawala, alikuwa na manage team, ameenda sehemu ambayo timu ina manage yeye. Kwa hiyo ni kocha atakavyoamua kumtumia Chama.
Tumeona upande wa pili amemchomoa kocha Ramovic na sasa amemsajili kocha mpya. Huyu kocha alikuwa Singida Black Stars na kaiaga kwa masikitiko makubwa Singida Black Stars kaacha katika wakati mgumu, kaenda Young Africa. Kwanza ni sahihi kwa Ramovic kuondoka?
Why not? Unajua kwa hivi wale sio Wandengereko, sio Wazalamu, sio Wachaga, sio Wahaya. Yule kocha ni Mjerumani. Katoka Ujerumani kaja Tanzania kufanya kazi. Na sio tu kufanya kazi, kufanya kazi apate hela. Umeelewa? Kwa hiyo inapotokea timu inampa ofa, yeye ni nani akatae? Mwanangu, hela ni kitu ambacho kinavunja misimamo ya wengi hata kwenye reality ya maisha ya kawaida. Mahusiano mengi yameyumba kwa ajili ya pesa. Brother Sidi Ramovic hana uwezo wa kuwakatalia Waarabu kwa ofa wanazokuja nazo. Wanaweka mzigo mezani mkubwa. Wewe unaanzaje? Unaambia labda hapo unalipwa mshahara milioni 30, wenyewe wana triple. Tutakupa milioni 100. 100. Si Ramovic anakula 100 na ushee. Bro, we nani umshinde shetani? Sidi Ramovic yeye ni nani amshinde shetani? Mapenzi gani alionayo ya Yanga kata hiyo ofa? So yeye tu, mchezaji yeyote Tanzania ana uwezo kucheza wa kigeni, ana uwezo wa kucheza timu yoyote, kikubwa tu ofa imridhishe. Ofa, watu wanaangalia ofa. Pesa imemtoa Chama Simba, ameacha mangapi bwana? Kaacha hadi heshima yake huko. Urejendari kauacha huko, kafuata hela huko. Hela achana nayo bro. Pesa is everything on this world. Kwa Sidi Ramovic, kitendo cha kuondoka kimewaumiza wengi, lakini kimemfaidisha yeye kwa sababu kaenda kupiga hela. Maisha ya mpira ni mafupi. Maisha bora ya ukocha wanaenda muda mrefu kidogo, lakini maisha ya mpira ni mafupi. This time amepata nafasi timu kama ile Belouizdad Algeria, bro, unaonekana dunia pale hatari. Kule ndo makao makuu ya mpira wa Afrika yako huko Algeria. Nigeria na Misri ndo mataifa ya mpira Afrika. Yeye nani amkatae? Hawezi. Kwa hiyo ni sawa tu alichoamua kwa maslahi mapana ya maisha yake. Yeah.
Kuna kitu kinaendelea hapa kati ya Yanga na Simba kuhusiana na huenda Max Mpia Nzengeli, taarifa ziko chini ya carpet kwamba akapishana akaenda wekundu wa Msimbazi.
Kikubwa hela. Nishakwambia wachezaji sio afya ya timu. Hao wachezaji wa kigeni, unajua mzawa anacheza timu kwa mapenzi. Ndio maana Kagoma sio kalipa milioni 20 sio 30 kachafua vizuri. Hawa wazawa wanacheza kwa mapenzi.
Maana hawa wachezaji wa kigeni wanacheza kwa hela. Unamlipa, ukimlipa vizuri anakufanya kazi yako. Kwa hiyo usishangae kweli Maxi Mpia Nzengeli akaenda kucheza Simba. Kama ofa ya Simba itaidabo ya Yanga. Yaani kwa mfano Yanga wanampa milioni 200, Simba kaja na milioni 400. Yeye nani amshinde shetani? Pesa ni shetani bro, huwezi kushindana naye. Yeye nani Max ashindane na shetani? Mapenzi which pesa imemtoa Faisali Yanga bwana, unazungumzia nini? Kama mapenzi Fei angebaki Yanga.
Pesa
Hela tu kilichomtoa pale ni hela. Hela alikuwa apate hela nyingi Fei. Angekuwa anapata hela nyingi asingeenda huko. Na kama atarudi Yanga basi maslahi yake yataboreshwa. Kwa hiyo pesa kama maslahi ya Max yakiboreshwa zaidi Simba utamwona anachezea Simba. Kitu cha kawaida sana kwa wachezaji.
Kauli inazungumziwa kwamba Simba Yanga amekaa juu, Simba hajacheza mechi yote, sasa imekaaje?
Imeisha, yani kama kuna kosa ambalo tumelifanya ni kumruhusu Yanga akae pale juu. Lile ni kosa kubwa kwa sababu Yanga naye ataanza ubaya ubwela.
Sio Simba
Simba refa kwa akitoa penalti hazieleweki tunasema ubaya ubwela. This time wanaanza ubaya ubwela kulinda alama yao moja. Alafu kwenye dabi wanakamilisha zinakuwa alama 4, shughuli imeisha. Yaani msimu huu Yanga anachukua ubingwa kwa alama 4.
kwa alama 4. Huo ni utabiri wangu.
Anaongoza, anachukua ubingwa kwa alama 4, hazizidi. Na alama 3 tarehe 8.
Lakini bado mechi haijaisha.
Hamna tena timu ya kumzuia. Ambaki Singida na Azam ndo wagumu. Sasa utamzuia Yanga huyo anayetaka ubingwa kwa kipi?
Kwa ubora aliokuwa nao.
Hamna timu yenye ubora wa kumzuia Yanga this time. Hamna. Yaani iko hivi, mwenye uwezo wa kumzuia Yanga alikuwa ni refa anayechezesha mechi za Simba. Yule refa alikuwa na uwezo wa kumzuia Yanga asikae kileleni kwa kumpa tu favor, mahaba, upendeleo, Simba ashinde, Simba ashinde, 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 ashinde. Lakini kama sasa refa akashindwa, tayari kakaa pale juu, ni ngumu kumtoa. Kwa kama ingewapendeza wangempa tu kombe lake akaendelea na maisha mengine.
Lakini tulimuona kocha akimpongeza Chasambi kwamba ni fair play, mpira uendelee, lakini mashabiki wekundu wa Msimbazi wanalalamika sana.
Kwenye chumba cha kubadilishia nguo atakuwa amesemwa sana, na kuna uwezekano hata toka jana ajawa amekonda. Ya pale nje kwenye kamera bro, kuna hamna maisha ya reality pale. Pale unafiki unafiki. Uko ndani zikata alikabwa mashati na wachezaji. Yote yanaweza. Tunaonaga Sony ataka kugombana na goalkeeper yule Rolls Royce, lakini nje sisi wengine walikuwa wanagonga wanacheka. Vyumba vya kubadilishia nguo kuna siri nyingi. Kuna siri nyingi sana. Bwana mdogo atakuwa anapitia mengi kwa kweli. Namuonea huruma. Fair play nje lakini ndani hapana. Kwa sababu hadi Ahmed Ally mwenyewe anachochea hilo swala, muumiza mioyo ya wana Simba badala ya kumtetea. So fair. Nani? Leo mimi namba yake sina, ningemuuliza baba umekula? Wamekupa chakula? Kwa sababu nasikia kipindi kile alichozungumza yale Marilyn Monroe, nasikia Zandana alikatwa mshahara. Sasa hapa sina ataanza kafukuzwa kabisa hadi kambini. Anachunguzwa, mimi ninavyokuambia. Lazima achunguzwe. Sio rahisi. Sasa kama Musa Pilipili kama watu aliitwa mara tatu kwenye dabi, je, huyu ambaye ameishusha timu chini inakuwaje? Kuna watu ule hawaelewi hayo mambo. Lazima kikao kifanyike, lazima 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 cha kumwangalia dogo, lazima, haiwezekani. IT lazima wao wanafanya kazi zao leo. Jana na leo IT wako kazini, wana track tu namba zilizowasiliana nazo wiki nzima, alichati na nani, benki yake, benki ya familia, namba za familia wanakagua. Lazima wamchunguze. Maamuzi mabaya sana aliyofanya na magumu yatamkosti.
Bora angetoa mtu
Bora angetoa nje kwa sababu ile pale tayari anaweza kumharibia kari yake ya mpira. Kama akipewa nafasi ya kucheza hawezi kuwa fit tena, hawezi kuwa na confidence ya kucheza. Kwa hiyo inawezekana imemharibia career yake. Kwa hiyo njia pekee ya kumuokoa ni kumwacha aende.
acheze na Simba,
Aondoke tu.
niruhusu
Aende tu Yanga.
aende Yanga kwa moyo wake wote.
Kabisa.
Wewe umemruhusu
Aende tu. Mwenye hapa nataka kanunue jezi niandike Chasambi.
ya Yanga Simba.
Ya sasa mimi nishavaa jezi ya Yanga lini kaka? Mbona unitukana mbele ya kamera? Unanizalilisha. Sasa na Muislamu mwambie nasikia harufu ya kitimoto.
Mimi wa Simba na mwenzi mchezaji bora.
Chasambi.
Kafunga goli zuri sana.
Ila hujampata pole.
Nimempa hongera, pole ya nini? Kafanya kazi nzuri, sio kafanya kazi nzuri, kuchagua engo.
Pole.
Kabisa.